National Short Course, which is going to be held in Mombasa in December.
Jackson Kiswa alitetea ubingwa wake wa kilomita 50 katika mbio za Ultra Marathon zilizoandaliwa Jumapili katika hifadhi ya wanyamapori ya Mara Kilima Camp, nao walioshamiri kwa kuandikisha muda wa saa 2 na dakika 41.17. Mbio hizi zilivutia jumla ya watimkaji 287 huku madhumuni yake yakiwa kulinda hifadhi ya wanyamapori ya Mara.
Champion yangu vile nilikuwa nimekimbia mwaka jana. Leo challenge ya leo katika hii mbio nilienda tukapotea kwa sababu ya mambo ya barabara kidogo, tukapotea potea, lakini tumefika salama.
Tulichagua timu nzuri, watu wenye tunajijua, na tumekuwa tukifanya pamoja as a group. So the last one week tulikuwa tunajua tuko sawa na tuko ready kubeba.
Ultra Marathon alitusaidia kwa njia mingi sana, kwa sababu tunapopata Ultra Marathon alisaidia Rangers wetu kumotivate.
The marathon is really important in supporting the rangers who actually manage the conservancies in the Mara, and the funding that's raised from the entrance of the marathon and the corporate sponsors actually goes to supporting those rangers. And also, sport is very important for rangers because they need to be quick to make sure they're on time every time to protect our Kenyan heritage and our wildlife.
For the health clinic, we started as a general clinic, a very small one. And so far we've been able to expand to be like a very huge women health center. And in that community, we are able to offer help to around 11,500 people in that area.
Na bila shaka taarifa hiyo ya uhifadhi na riadha ndipo ninapotia kikomo taarifa hizi za KTN leo wikendi Jumamosi hii. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Wanakwetu wananiita Suleiman Yeri, mwenzangu wa ishara amekuwa Meresha Owiti. Masal khairi.